Kama mlishakubaliana huko tunamaliza siku 10, hizo siku 10 kazi iishe. Na kusisimame kazi tena ukisubiri kiongozi wa serikali kuja. Wala waziri hata fika analeta timu ya kawaida tu kufanya kazi yake. Lakini usisimame ukisubiri waziri aje, katibu mkuu aje au kiongozi mwingine wa kitaifa. Taka hizo siku ambazo mmekubaliana na injinia wako mmalize. Leo tarehe ngapi? Kule si wanaendelea na kazi? Ndio kwa sababu injinia amesema siku 10, anajua spidi yenu, si ndio? Maana mwishoni mwa mwezi. Sasa mimi nakuongezea mpaka tarehe 5. Sio 30, na kupeleka mpaka tarehe 5 Novemba. Hiyo kazi iwe imekamilika. Bwana Muhuza, tarehe 5 mwezi Novemba kabidhi barabara. Taa zikiwemo. Taa zikiwemo. Hizo kilomita 2 na Nsio Kilambuye, Kilimabuye, halmashauri mpaka airport. Ya taa ni hii halmashauri mpaka airport. Na zote mbili. Sawa. Hii hapa mpaka Novemba, hizi kilomita 9. Huo umemaliza. Sasa meneja, hamia Ukerewe. Kaa huko huko siku zote hizi mpaka barabara ikamilike. Pamoja na taa ziwe zimeshawaka. Mheshimiwa DC, wewe unajua wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa usalama. Haikamiliki nisikie umeshafanya kama ulivyofanya. Hamna mzaha. Hatuna mzaha kwenye serikali. Mheshimiwa Rais amesisitiza nataka kuona vitu kwa matokeo. Sasa sisi ndio wasimamizi wa matokeo. Sasa kama mtu anafanya kazi hakuna matokeo, tuna haja gani kumwacha na kunywa chai Msoma, alafu anakuja anaishia Kisorya, anarudi. Anauliza hapo vipi? Yaani kupitia mtu anauliza huko vipi? Kuna mgeni ashafika huko pale Kisorya, si Kisorya, si Kisorya, alafu anarudi zake. Muuza, usifanye tena hiyo. Nasema una bahati kwa sababu serikali hii ina mapenzi na watu wake. Lakini nataka nikuambia tutalea tena uzembe, uvivu, kutowajibika.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.